Vya usafiri 8 vimeandikiwa faini kwa kutoa huduma.
Hata sisi wakitupa hiyo magreda pamoja na mkurugenzi hapa na mwenyekiti wa halmashauri tunaweka mafuta, inasaidia pia kupunguza changamoto. Unapokuwa unasubiri zile fedha serikali inachelewa, lakini wakatupa zile kile kuweka mafuta inasaidia pia.
We Mheshimiwa Waitara, nyie Tarime nunueni magreda, acheni kuvizia magreda ya TANAPA. Nyie ni miongoni mwa halmashauri tajiri Tanzania, mnashindwa kununua greda na ni wenzenu wameanza kupanga mkakati wa kununua magreda Serengeti. Tumika Mara
Mwenyekiti, sasa basi mbio waandae watu wako
hatua.
kwa sababu sisi halmashauri ya Tarime vijijini tulipoingia tangu 2020 tulitenga fedha ya kununua magreda na compactor. Tumechukua zaidi ya miaka miwili kufanya hiyo inaitwa hatua na michakato huko TARURA. Ikafika mahali tumetenga fedha zaidi ya miaka miwili, ile fedha ilikuwa hii ya CSR. Tukaamua kwenda kumpa mtu makandarasi walime barabara, tulicheleweshwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna hatua mambo mengine ambayo tunapanga kwenye halmashauri, unafika mahali unakwama. Kama sasa unazungumza unataka bilioni 16 ya TARURA, umeandika barua. Sasa kule wizarani inategemea pia vipaumbele na mapato na nini. Nimesema kwamba kwa sasa kwa sababu tunaendelea na mawazo mazuri kuwa na greda yetu, lakini kwa kuwa wenzetu wanasema by now wana magreda yao pale, wangeweza kusaidia hizi halmashauri kuweka mafuta kupunguza malalamiko ya barabara zetu zipitike wakati huo, alafu tunafanyia kazi ile wazo lako. Jambo la pili, Tarime sikuwa na shida pia kama ya fedha dharura hii, mwenyekiti. Tulikuwa na fedha ya CSR. Ile fedha ilikuwa inatumika halmashauri nzima kwa maana kata 26. Na ziko barabara ambazo nyingi zimetengenezwa kwa sababu fedha ya CSR. Unajua kuna kesi imeenda mahakamani, wamepewa ushindi, fedha ya CSR imezuiliwa, tuna shilingi bilioni 3.4 tunapozungumza pale mgodini. Haiwezi kutumika kwa sababu kanuni ile mgawanyo wa kanuni imezuiliwa na imeathiri nchi nzima. Kwa Tarime itaendelea kuwa na shida kubwa. Lakini kipindi cha nyuma tukiwa na fedha, ikitokea changamoto tunatenga fedha ya barabara na walima barabara. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, mengine hayo unayafahamu kwamba sisi hatuwezi kuwa wazembe tukatukanwa pale kusubiri fedha kutoka serikali kuu. Lakini ukishapewa hukumu ya mahakama unafanyaje? Ukishapeleka manunuzi ukachelewesha unafanyaje? Asante mwenyekiti.
Na mbili, barabara ya Tarime Butobori kuna kilomita 6 pale. Sasa matengenezo ya kawaida imetengewa milioni 24. Kiuhalisia ile barabara hata nishauliza swali bungeni kwa sababu ya nature jiografia ya wilaya ya Tarime kwa ujumla. Mvua ni nyingi sana na barabara zingine kwa miundombinu ya udongo wake na the like ni korofi sana. Mvua zinaponyesha vile zinaharibika sana. Sasa mathalan hii barabara ya Tarime Butobori ambayo ndio mwanzo nilisema inaenda nyingine inaenda mpaka Torogeti huko, mmeitengea milioni 24 na sehemu korofi milioni 9, a total of milioni 33. Mwenyekiti, kiuhalisia ile barabara inahitaji kupata fedha kwa ajili ya matengenezo maalum. Kwa sasa hivi ilivyotengenezwa hata kuweka hizi bilioni 33 ni kama vile tuna we don't save. Mvua ikinyesha tu inaharibika. Kwa hiyo inahitaji ule umaalum ambao Profesa Shemdoe waziri wa TAMISEMI alisema kwamba kuna baadhi ya sehemu ikiwemo Tarime, Morogoro na Mbeya and the like, wakasema kuna mkakati wanakuja nao kujenga hizi barabara, iwe mojawapo. Nafikiri waende wafanye review na wizara husika, kama ni fedha itaongezwa hapa kwa hizi barabara ambazo ni korofi sana, ambazo hazistahimili mvua zikinyesha, na ni barabara ambazo ni za kiuchumi. Kwa hii iliyotengwa hapa is a peanut.
Majibu TANROADS. TARURA
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Kwenye upande wa Tarime, hizi ni fedha za maintenance.
inayotolewa wanatoa kwa jimbo, utaona zinafanana. Ukiacha hiyo miradi maalum hiyo, nyingine zinafanana fanana amount kwa jimbo. Alafu kufuatia hoja tulioiraise hapa ya kutaka fedha hizi ziongezwe kulingana na tunasema road network ya eneo husika, Kuna jitihada zinafanyiwa kazi, kuna hatua zinachukuliwa huko. Miongoni mwa hatua zinazochukuliwa iliyoko kwenye utekelezaji sasa hivi ni hiyo ya kuwa na mtaalamu wa kupiga formula ya ugawaji wa fedha hizi kulingana na maeneo na hizo network na mavigezo yote. Ameshaanza kazi.